Mama, mbona unalia? Mama, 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 mbona unalia? Habari yako? Mbona umekaa peke yako hapa na unalia? Shida iko wapi?
Wewe
Mimi ni mpita njia na nataka kujua shida iko wapi ndo nikusaidie.
utanisaidia kweli?
Nitakusaidia ukinielezea.
Mwamba. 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 Mwamba.
Oi.
Nimefika.
Niambie.
Poa.
Umefika?
Nimefika.
Una uhakika hakuna mtu amekuona?
Hakuna, nimekuja makini sana.
Una uhakika lakini wewe.
Nina uhakika.
Haya baba, mlango imefungwa na ikafungika. Halo. Haya. Hata sijui nianze wapi.
Nielezee tu. Anza na popote pale.
Mimi jana sikulala nyumbani na mamangu amenifukuza.
Hukulala nyumbani?
Eh,
Ulilala wapi?
kwa rafiki yangu.
Ulilala kwa rafiki yako? Rafiki yako wa kike ama wa kiume? Niambie tu kweli mama, nitakusaidia.
Kuna uhakika utanisaidia?
Nitakusaidia, we nielezee tu.
Ni wa kiume?
Ni wa kiume. Na si unaonekana wewe bado ni mwanafunzi?
Ndiyo, mimi ni mwanafunzi.
Na mbona ulifanya hivyo?
Rafiki yangu tu nimemzoea.
Sawa basi, twende nyumbani, nitaongea na mamako. Nitamuelezea mamako.
Mamangu ni mkali.
Hapana, wewe usijali. Twende nyumbani, nitaongea na mamako vizuri.
Mamangu namjua mwenyewe mimi, amenifukuza tena amenituma, ameniambia nisirudi.
Hapana, nimekwambia twende. Usiwe na shida, nitaongea na mamako vizuri.
Wewe unajiamini?
Najiamini, twende nitaongea na mamako vizuri.
Mwingine usifanye kitu kama hivi. Mama yako hajafanya makosa kukufukuza nyumbani. Alafu mimi naenda kukusaidia na sija kuuliza jina. Hebu niambie unaitwa nani?
Mwamba. Mwamba. Baba sio nyomba. Mwenyewe. We Mwamba.
Karibu.
Asante. Mambo.
Poa, nakusaidiaje?
Yuko.
Mwamba. Eh, yako. Subiri mpitie. Mwamba.
Shani, niambie.
Tuko uzito baba.
Aha, nisaidieje?
Umeona?
Nani?
Toto si toto limebeba. Akwambia.
Mbona sikuelewi?
Basi vizuri.
Hebu niambie umekuja pata nini wewe?
Una tabia mbaya baba, acha waambiwe. Watoto wa shule. Kwani leo ni lini shule ilifunguliwa? Jana ilikuwa Monday. Na leo ni lini baba?
Shani tutakosana wewe.
Baba. Choki uko hizi tu.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utakalo lifanyike leo mkate wetu, utakalo lifanyike asamehe yatukosea, utakalo lifanyike. Baba yetu jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike. Nzale, nimekwambiaje? Nimekwambiaje mimi? Simekwambia sirudi hapa nyumbani. Nimekwambiaje mimi? Nilipokuja hapa siku nimekwambiaje?
Mama, nisamehe.
Samahani mama, samahani mama.
Samehe mama.
Hunisikii sio? Eh?
Samahani mama, samahani.
Nakuuliza hunisikii? Mimi nimekwambiaje? Simekwambia usirudi hapa.
Mama, naomba unisikilize. Samahani mama, naomba
Waja na rafiki zako je niambie nini? Rudi kule umetoka. Nzale, nimekwambia usirudi, mimi nitakutengeneza Nzale.
Samehe.
Mama, naomba unisikilize.
Mimi nataka kudili na huyu mtoto ambaye hana adabu. Wewe mama umetoka. Yaani wewe umekuwa mwanamke wa
Mama, usinipige baba.
Mama, nisamehe mama. Nisamehe mama. Nakuomba unisamehe.
mwanzo ni nani? Wewe ni nani mwanzo?
Mimi ni mzazi mwenzako.
Nieleze majina yako kamili, uniambie umetoka wapi mwanzo.
Mimi naitwa Vivian, natoka mtaa wa huko juu.
Mmetoana wapi na huyu?
Nimempata msichana njiani akilia, akanielezea sababu, ndo nikaona heri nije kwako tuongee kama wazazi na tuelewane.
Nakuuliza, umemuuliza vizuri amelala hapa akuelezea?
Nimemuuliza na amenielezea kila kitu.
Wewe alivyokuketisha na akakueleza, wewe hili tendo umelichukuliaje wewe? Kivyako, angekuwa ni msichana wako ungesikia vipi wewe?
Singesikia vizuri, ukweli ya umma.
Mimi nataka tumregeshe kule ambako amelala huyu.
Hapana, sio vizuri. Kama mzazi inafaa umsamehe, sababu ni kosa la kwanza na hajawahi kufanya kosa kama hilo.
Tutakosana Shani.
Tukosane nini?
Wataka nini sasa?
Nataka nini? Mimi nakukataza na kukanya vizuri wewe. Mtoto wa watu uko hizi tu.
Niambie umekuja fata nini hapa?
Uchoki.
Shani, tutakosana. Niambie umefuata nini ama nikufukuze hapa.
Nakukanya wala watoto wa shule. Jana kulikuwa shule. Umemweka ndani mpaka leo mtoto wa watu atakana kusoma, hata mzazi amejisumbua. Na haya baba.
Wewe Shani, tutafutana mimi na wewe.
Natafuta na nini basi nisaidie na panga.
Wewe umefuata panga ama umefuata mambo yako mengine?
Panga tu.
Nasubiri hapo.
Lakini hoja kubeka abantu. Ana abantu nyumba. Oki.
Shika panga hili. Tena uliregeshe panga langu hili.
Nirudishe nini? Regeshi.
Ah, mimi nakwambia hivi.
Lakini jua kwa shule utakamatwa baba.
Fuata shughuli zako wewe.
Pata shughuli yangu hata uchoki uko hivi.
Ah, wewe nenda zako bwana.
Basi mwache tabia mbaya.
Wewe nenda zako, fuata shughuli zako wewe.
Mtoto wa shule umewaharibu sana. Na yule mwenye ulitia mimba jana.
Wewe nenda zako wewe, tuachane bwana.
Kaambia mamake. Sana hauna haya. Mzima.
Kosa laanza hivyo hivyo.
Japo amekukosea lakini naomba msamehe.
Huyu kumwacha. Mimi nataka nimtie adabu mtoto huyu jamani.
Hapana, hapana, usimchape.
Siniguze.
Usimchape.
Na umemshauri huko mlikotoka mpaka mkashikana ukaja huku, umemwelezea?
Nimemshauri ndo maana akaamua nimlete nyumbani, pia yeye akakubali nimlete ili nije niongee na wewe ndo msamehe.
Nzale, umesikia maneno huyu rafiki yako mmekutana huko njiani? Utaregelea ama utaregelea?
Mama.
Nakuuliza, utaregelea tena tabia?
Msamehe tu yaishe.
Una bahati na huyu dada. Lakini wewe leo ungenijua mimi ni nani wewe. Hapa leo ndo ungejua kama mimi ni mamako, nilikubeba miezi 9 kwa tumbo. Hawa watu wa siku hizi ukiwachekea kidogo hawa ataleta mimba ndani ya nyumba, huyu ataleta mimba huyu. Mimi sikulelewa hivi. Huyu
Mama, mimi niache mimi.
Msamehe tu kwa leo. Msamehe na hata wairudia.
lakini kwa sababu ya maneno yake nimeamua kusamehe. Nenda ndani haraka huko. Acha vile vyombo vya jana vyombo hapo. Watoto wa siku hizi hawana adabu sana hao. Wasikii kabisa.
Samahani mama.
Naam.
Mimi nilikuwa na shida.